Wasikilizaji watukufu, karibuni tena katika kipindi chetu Funzo Fasihi. Huyu ni Faraji Dumila na hii ni Redio Salam. Mtakumbuka kwamba tungali tukiendelea kuangalia vile Taha Hussein alivyoeleza mambo ambayo yawapitikia wananchi ulimwengu mzima, lakini akatukulia katika nini? Katika nchi yake ya Misri. Na kwa kuwa yeye ni mtaalamu wa mambo ya tarehe, ni mtaalamu wa mambo ya fasihi, ni mtaalamu wa kisomo cha Qur'ani tukufu, kwa sababu yeye kwa ni hafidhul Qur'an, na Mungu alimpa upeo mzuri wa kufahamu mambo ambayo yaweza kupitika katika ulimwengu na wanaopitisha watu gani. Kwanza tuangalie ile aya aliyonukuu, wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarnaha muftadiha fafasaku fiha fahakka alaiha alqawl fadammarnaha tadmira. Mwenyezi Mungu anaambia tukitaka kuangamiza nchi au kitongoji au sehemu ya ulimwengu, huwafanya wale wanyonge wao, wale wadhaifu wao, wakafanya ufisadi wa kila aina. Kisha likathibitika kwamba ule ufisadi wao ndio unaoangamiza. Ndio akasema fadammarnaha tadmira. Tutairudia aya hii kwa sababu muhimu sana katika uzungumzi wetu huu wa leo. Idha aradna an nuhlika qaryatan amarnaha muftadiha fafasaku fiha fahakka alaiha alqawl fadammarnaha tadmira. Mwenyezi Mungu akitaka kuangamiza nchi au kuangamiza umma katika nchi yao, huwafanya wale, huwaamrisha wale waovu wao, waduni wao, wadhaifu wao, wakafanya ufisadi wa kila aina. Ufisadi huo huwapelekea nini? Ukahilikisha ule umma. Kisha Mungu akathibitisha mneno wake kwa kusema fadammarnaha tadmira, kisha tukawaangamiza kutokana na ule ufisadi. Ufisadi ukizidi katika sehemu fulani ya ulimwengu au sehemu gani ya nchi au sehemu gani ya kitengejo, basi Mungu huwapelekea wale wadhaifu wao, wale watumwa wao wakafanyaje? Wakaleta ufisadi wa kila aina, na ufisadi huo ndio ukawa ni wenye kuangamiza wao. Unapoangamiza sisi, ule ufisadi wao ulipohakikika, tukadamarnaha fadamarnaha tadmira, ndio kuangamiza. Kuna namna nyingi ya maangamizi. Kuna maangamizi ambayo wale wananchi wa pale wakaingiliwa na hao wafisadi na hao wale madhaifu, wakawanyakulia vitu vyao, wakawabaka watu wao ambao kwamba hata hawako katika kufu yao, wakawaoa ambao kwamba wale walikuwa wakijiona wao wafalme hawafai kuolewa na raia zao. Hayo yote hupitika ufisadi unapozidi. Utaona katika nchi yetu hii kuna ufisadi wa aina tatu ambao kwamba wananchi kila siku walalamika nao: ufisadi wa ukabila, ufisadi wa unyakuzi, ufisadi wa Allahu Akbar, ufisadi wa kila aina. Ufisadi wa mwisho ni huu kwamba hawajali hata maovu wanayowafanya hao, wao wajua wao tu, basi watafanya ufisadi watakavyo na hakuna litakapokuwa. Lakini mwishowe likithibiti kwamba ufisadi wao umpita mipaka, Mungu atathibitisha tamko lake, fadammarnaha tadmir, tutawaangamiza uangamizo wa kutorudi tena hao wafisadi. Ushaona? Sasa lilobaki sisi wananchi, hebu tuangalie huyu Taha Hussein. Kama nilivyowaambia, alikuwa ni mtaalam, alikuwa ni mfilosofia, alikuwa ni mtu mwenye mawazo ya mbali, na akabahatika kusoma pale kwao Misri, na akenda mpaka Paris katika chuo kikuu ambacho mpaka leo ndicho kinachosifika, Osborne ile ambayo ni kama University zote za vyuo zote vya ulimwengu maarufu, kina hizo Oxford, kina. Lakini yeye alikuwa akididimia zaidi kueleza juu ya ufisadi ulioanza kuendelea tokea wakati wa Firaun, tokea wakati wa falme ya Firaun mpaka wa Faruki huyu, na mpaka sasa wakati wa sisi twaona ule ufisadi alioueleza katika kitabu chake hichi Almuadhabuna fil Ardh, wanaoteseka, wanaoungulika, wanaoteswa na hao wafisadi, hao mutarafina, hao vijitu ambavyo vilikuwa havina lao, lakini kwa sababu wangia mjini na ni wengi na tukua nguvu. Taha Hussein ameeleza ufisadi uliokuwako wakati wa nani? Wakati wa Firauni yule ambaye alijenga nini? Alijenga Al-Ahram na akajenga ile Sphinx, yani jengo ambalo ni mchoro au umbo la simba, ambapo alikuwa haijatokea wakati huo. Lakini alifanyaje? Aliwatumia wale wafisadi. Hakuwatumia wafisadi, yeye mwenyewe alikuwa ni mfisadi wa aina yake. Akatumia watumwa, akawatesa, akawavisha nini minyonyoro ili waje walete mawe wajenge. Wakajenga kwa miaka kwa miaka mpaka hilo kaburi lake ambalo leo linajulikana mmoja katika maajabu ya kilimwengu. Utaona kwamba mambo yatakuja kisha watu wayahadithie na vile watu walivyoangamizwa. Huyu alitaka kuwa na wafisadi wenziwe ambao waliona watamsaidia wale makuhani, lakini walipodhihiri kama huyu hana lake, wakamfuata yule ambaye ni kiongozi wa kweli alioletwa na Mwenyezi Mungu. Ndipo haka alayhi alqaul. Hii yaweza kutafsirika hapo kwamba mkiendelea sana kwa ufisadi atakuja, awe ni mtume, awe ni rais ya kiongozi, au ni aina yoyote ya kiongozi, ili awaokoe wale ambao kwamba walifisidiwa au kuanza kuleta maisha ambayo ni ya uadilifu. Utaona basi tukadi tukaendelea kueleza jambo hilo ili maksudi tupate kuona, je, katika karne hii yetu au katika sehemu ya nchi zetu za hapa Afrika kuna ufisadi wa aina gani, na ufisadi huo mwishowe utatuletea tija gani, na ufisadi huo mwishowe wale wanaokithirisha ufisadi wataadhibiwa namna gani na Mwenyezi Mungu. Hebu tusimame kidogo kisha tueleze. Ushaona katika ile sehemu yetu ya kwanza tulizungumza juu ya ile aya ambayo Mwenyezi Mungu alisema kwamba atawaamrisha wale wafisadi walete wale wanyonge wao wale wa nchi ile au kitongoji kile au wa sehemu ile ya nchi au ya ulimwengu wafanye ufisadi wa kupita mpaka, na ufisadi huo ukishathubutu ndipo nini? Ndipo kupata maangamizi ya wote. Hatuangalie sasa tuna ufisadi wa aina gani katika ulimwengu. Ukienda Syria, maskini watoto waadhibiwa na yule mfisadi mkubwa hankata hajali, huyo mfalme wa Syria au rais wa Syria Assad. Na kwingineko Iraki ni hivyo hivyo. Ukiangalia wapi Yamani, Allah, na wote hawa ni Waislamu, na wote hawa wataka ukubwa ambao pengine hata hawastahiki. Wale wanyonge, wale ambao kwamba si wanyonge, lakini ni watu ambao kwamba wataka haki iendelee, wapigania haki zao, lakini wao waadhibiwa kutaka kule kupata usawa baina yao na hao wafalme walionao. Lakini wafalme wataka wabakie wao tu, wawe kiwaadhibu wenzi wao, na wale ambao kwamba kidogo watiitii amri wapewe maderere wao, wale nyama ile ilonona wawape wale ambao kwamba ni askari zao ili wapate kuwakinga. Ndio tukaona katika nchi ya Misri hivi sasa, nchi ya Misri inatawaliwa na kiongozi ambaye kwamba wananchi wao kwa jumla hawakumuongoza wala hawakumchagua, akajitagua mwenyewe kwa ufisadi wake, kwa sababu ana nguvu za nini? Ana nguvu za jeshi, ana nguvu za serikali ya ng'ambo kama hiyo Amerika na nini na Israel, na vile vile sasa kupatiwa pesa na Saudi Arabia. Akawa sasa Pita mpaka. Hivi karibuni amewahukumu wale viongozi wa Ikhwani Safa wauliwe, na wakasema magazeti yakieleza jambo kidogo tutayafunga na tuyafunga magazeti, yani vyombo vya habari, na tutavifunga vitu vyovyote ambavyo vitamweleza huyu Sisi na serikali yake kwamba yaleta ufisadi. Ushaona kwamba hata magazeti huwa yataka kusema kweli, lakini kwa sababu kweli hawataki kuisikia hao wafisadi walioingia katika nchi ambao kwamba walikuwa duni, sasa wataka utukufu kwa nguvu na hawataki uadilifu uendelee kwa namna yoyote. Mwenyezi Mungu akatuambia ilikuwa tia moyo nini wale ambao kwamba ni watu ambao wamwamini Mwenyezi Mungu na wajua kwamba hakuna jambo baya litakalodumu maisha. Ndipo akamwambia wa an la yaisu min ruhillahi illa alqaumul fasikun. Waislamu au watu wenye waamini hawakati tamaa kwamba itakuja siku haya yote yatabadilika na mazuri yataendelea kuwako katika haki. Tutaka tuendelee kwa vizuri sana kuwaeleza Waislamu kwamba katika nchi ambayo ufisadi umeenea, ufisadi kupita mpaka, watu kudhalilishwa, watu kutozwa kodi ambazo hawawezi hata kuzitoa, lakini Mwenyezi Mungu akaambia waman yattaqillahu yaj'al lahu makhraja. Unaona sasa Mungu atutia matumaini ya kwamba msikuwa na subra, tuwe na subra, au nchi yote ile ambayo kwamba yapata madhila kutokana na serikali au dola ambayo kazi yake ni kuwadhalilisha wafuasi wake au wale raia zake. Hawa si viongozi, hawa ni wafalme, hawa ni wale tunaojulikana watawala. Kuna uongozi, kila siku mimi nakariri jambo hili, kuna uongozi wa aina mbili: uongozi unaotokana na utawala na uongozi unaotokana na kwamba wale wanaoongoza nia yao ni kuleta maendeleo kwa wote, sio kwa kabila moja au kwa wale ambao wako karibu na mfalme tu au karibu na rais au karibu na huyo Republican rais. Haya yote yamo katika Qur'ani, na kwa alhamdulillah tuna watu, tuna wanavyuo wataalamu kama Taha Hussein ameeleza kwa kinaga naga kwamba tusiwate kukata tamaa, wala kwamba hatufai katika tamaa, isipokuwa wale ambao ni makafiri ambao hawaamini jambo lolote. Kila waambiwalo wao sema, sisi haya tumeona kwa wazazi wetu, kwa baba zetu, wewe kama sisi tu wenda sokoni wanunua vitu vya sokoni, sasa wewe ni katika madhalili, hata katika wale watukufu wetu ambao kwamba utatuongoza sisi. Hatutawata kuabudu wasanamu waliojengwa na wazazi wetu. Haya mwishowe yalafika wapi? Wameangamia baada ya wao kuangamiza miji yao, kuvunda nchi zao. Kama leo ukienda Syria au ukiangalia runinga za kilimwengu, utaona namna majumba yale zamani miaka alfu na maalfu yalivyovundwa vundwa na nini na silaha walizoletewa na hao wa Amerika na hao Marasia, eh? Utaona kwamba hawa walio ng'ambo ambao ni viongozi wakubwa ndio wanaohadhalisha viongozi wa hapo ili kuwapa nguvu, ili wananchi wa hapo waendelee kudhalilika, ili na wao wapate kutawala. Sisi Waislamu, Mungu ametupa kitabu kitukufu hichi Qur'an, na mna katika hivi vitabu vitukufu aya, visa, lakini kwa wale ambao kwamba wakivisoma wazingatia, yatadabbarun, wanaovisoma wacha Mungu na wanaovisoma wana hakika kwamba Mungu hatawawacha, kwa sababu inna Allaha ma'as-sabirin, madhali wao watasubiri mateso mwisho wao wataepukwa na maafa wanaoletewa na wafalme wao au marais wao au yeyote yule anaotaka kuwatawala kwa nguvu. Sisi Waislamu, hasa Waislamu wa Afrika, tunaonyeshwa mifano tungu nzima yanayotendeka katika Nchi zetu hizi za Kiafrika kama huko Misri. Leo Misri wananchi wake kila siku mpaka hivi leo kwa muda miaka 3 sasa, wale waingia ndani, waingia mitaani kufanya maandamano kuonyesha kwa hatukutaki bwana wewe, wala si kiongozi wetu, tudhalilishe, tuulilie nini viongozi wetu. Hivi juzi ametoa sharia ya kwamba mtu yeyote atakayetaja kwa vibaya hata kitoni kimoja tutamfunga au tutamuua. Angalia ni uovu gani huo? Maanake hafai, ni Mungu yeye, hafai kunini hino kijimungu nti, hafai kulaumiwa hata akifanya maovu namna gani. Hakuna gazeti au redio au television itasema sisi huyu amefanya ovu hili. Ukisema hivyo uko ndani tena kwa miaka mingi. Lakini tuendelee kuona maafa yanayopitika katika nchi zetu hizi kutokana na mifano ambayo Taha Hussein katika kitabu chake Almuadhabuna fil Ardh. Huyu ni Faraji Dumila akiwageni kwaherini.